Naam. Basi kama kawaida zangu huwa nakuja na masomo na huwa nakuja na vipindi vingi kupitia ukurasa wangu huu wa YouTube. Basi wewe kama ni mgeni, naomba uweze kusubscribe chaneli yangu hapo, maneno mekundu upande wa kulia. Basi moja kwa moja utakuwa umeweza kuungana na mie katika mwendelezo wa vipindi vyangu mbalimbali. Basi si mwingine ni Dr. SHARiFU SHARiFU Tiba Asili Tanzania. Leo tunakutana katika mwendelezo wetu wa vipindi vyetu, huwa tunajifunza vipindi mbalimbali. Basi kama hujaweza kufuatilia, naomba ufuatilie vipindi hivyo. Leo tunaanza na somo letu linalohusu nyanya, na pia utaona kuna nyanya hapo, kuna nyanya chungu na kuna pilipili hapo. Leo nimependa niweze kukufundisha hivi viungo kwamba ni tiba na ni dawa nzuri sana. Nyanya hizi zinatumika katika msaada mwingi. Nishazizungumzia kwamba kama wewe una mpenzi wako, una mchumba wako, hamuelewani vizuri, chukua nyanya zako hizo vizuri, toa mbegu zake kama 3, 4, tafuta waleti yako. Zikishakuwa umezikausha, kanunue udi, nunua udi vizuri, zivushe vizuri, alafu ukishamaliza zifunge kwenye kitambaa cheupe, funga vizuri fundo, basi weka kwenye waleti yako humu, zitakusaidia, maelewano yatakuwa mazuri, na ukiwa umeandika majina yake na jina lako, basi nenda mkakutane naye siku hiyo, itakuwa ni furaha na pia utakuwa na amani, na pia ukimwambia chochote basi ataweza kukupatia, lakini ukiwa umekinuizishia na umekitemea mate mara tatu, sawa sawa, eh? Alafu kitu kingine, nyanya hizi zinatumika pia kumtibu mtu mwenye matatizo ya macho. Unachotakiwa kufanya wewe, unatoa maji yake kidogo, unamtilia kwenye jicho la kulia, la kushoto, basi zinatibu tatizo la macho namna hiyo. Ushanielewa? Pia ni nzuri kwa kutumia kunywa, kutumia kula. Ni kachumbari nzuri sana, zina matumizi ya namna hiyo katika tiba kama nilivyoelezea. Basi pia kuna pilipili hizi chungu hizi zinatumika kwa ajili ya kuchanganya dawa chafu. Chukua nyanya chungu, chukua yaiviza vizuri. Ukishachukua yaiviza, basi tafuta na mkaa sawa sawa, alafu nenda katafute udongo wa mtoni. Mtoni ule unakuta uchafu unamwaga. Chukua ule udongo, changanya pamoja vizuri, zile changalawe vizuri, alafu sasa kama kuna mbaya basi unaweza ukachoma ukiwa umechanganya na mashona nguo, basi kwa manuizi unavyotaka, lakini mwisho wake usikufikie. Ukishafanya dawa hiyo, inatakiwa uoge dawa ili urudi katika hali yako vizuri. Basi unaweza ukachoma asubuhi, jioni, na ukachanganya na mbegu za tumbaku kwa kumhamisha mtu, basi ataondoka kwa uwezo wa vitu hivi. Pia nyanya hizi zinatumika katika masuala mengi. Niliwaelezea, unaweza ukachukua nyanya na unaweza ukachukua pilipili kama hizi, ukatwanga vizuri unga wake. Ukitaka kwenda kuomba kazi, unachukua sukari kidogo, unachukua chumvi kidogo, unachukua na unga wake unapaka juu ya kiatu, unanuia kwamba naenda kuomba kazi. Basi kama una mikozo umeoga dawa yote, basi ukienda utakubaliwa na utapokelewa vizuri inshallah. Hayo ni matumizi niliyowaleteeni kwa ajili ya kazi ya namna hii. Basi ninaomba muendelee kusubscribe channel yangu. Namba zangu za simu alama ya kujumlisha 255745382890, inapatikana WhatsApp, inapatikana Imo. Pia namba nyingine ya Kenya Safaricom alama ya kujumlisha 254717979806. Hizo ni namba zangu za simu, au 0657861428. Pia unaweza kupata WhatsApp au Imo. Basi kwa majaliwa, ukiwa mbali unaweza ukafanya mawasiliano au ukafika ofisini kwangu pia kwa msaada zaidi, ukafika maeneo ya Nakuru pale Kenya stage ukajipatia huduma, na maeneo ya Dar es Salaam maeneo ya Banana pale na ukajipatia huduma, na pia unaweza ukafika Mwanza maeneo ya National ukajipatia msaada zaidi. Mwenyezi Mungu abariki sana inshallah. Kwa majalio pia tutaendelea na somo lingine la vitu vya namna hii inshallah.